Kuna yule hakupiga kura kwa sababu hana kitambulisho, huyo naye nitapeleka wapi? Kuna yule hakupiga kura kwa sababu hakuwa na kadi ya kupiga kura, huyo naye nitapeleka wapi? Kwa hivyo ndio maana nasema hule alinipatia kura, hule hakunipatia kura, hule hakupiga kura, lakini kwa sababu uko kwa mipaka ya Malava, kwa sababu we ni Mkenya na unalipa tax, mimi nitahakikisha nitakufanyia kazi. Saa hii tuko na muda mchache sana wa kufanya kazi. Nataka mimi kuhakikishia kwamba ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi. Tunataka maridhiano. Kulikuwa na uhasama, huyu anapiga kura akienda huku, huyu anapiga kura akienda huku, lakini kura ikishaisha, mwenye amechaguliwa kazi yake ni kuweka watu pamoja kwa amani, wakuwe familia moja. Unauliza nianga? Na sijabadilika, wewe ndio utabadilika. Na mimi sijajua mwenye hakunipigia kura, wewe ndio unajishuku kunipigia kura. Mimi nikikuangalia watu wote, mimi naona mlinipigia kura. Hata nimemaliza kusema hivi, lakini kuna mwingine kwa roho yake anasema hakunipatia kura. Kwa hivyo ni wewe unajijua. Kwa hivyo mimi nitafanyia kazi nyinyi nyote. Uongozi sio wangu, uongozi ni wenu. Mimi nataka Mungu akuwe mbele, nyinyi mkuwe katikati, mimi nikiwa huku nyuma, sitaki mtu yote abaki huku nyuma. Unauliza nianga? Na nataka kubadilisha uongozi, sio kwa ubaya, lakini kwa uzuri. Wenzangu walikuwa wakafanya yao, na mimi nikuje na yangu, na nikijua kwamba ni mwaka mmoja na nusu. Mambo ya masomo, mambo ya infrastructure, vile mjomba amesema Amos, kuna mambo ya ukulima, kuna mambo ya security, mambo ya administration. Yote ni shida yenye mnapitia, mimi naijua. Mwalimu wanami khwasabile njene naye wakhanza khusaba. Olanga mwa makhuwa kakalukhana. Alaboya tsa omukoye, naboya mafundo. Aboya omukoye, naboya mafundo. Mafundo malala kala sikali amarumula ta. Okhwesanga orala paka olume nende ameno khofungule. Aloyanga sa ari ne ing'ombe imboywa, ari sijui papa siwalitsanga tawe. Wali alandukha aluchina lwokhuka. Mimi ile niko na uwezo nitafanya. Na moyo amanya. Mimi ni kama siwezi, siwezi. Na siwezi kukudanganya kesho, kesho kutwa. Kwa sababu nikidelay wewe kufanya kitu fulani, nakuchelewesha maisha yako. Lakini kama niko na uwezo, hata kesho nafanya. Niliingia kwa ofisi jana, nilipata watu kwa hiyo ofisi, watu wengi wanapiga masimu, "Futa hiyo watu." Hata wao wako na familia. Sawa sawa. Namba ya pili, hawa wako na contract. Ni sawa sawa. Tena, hata kama ni kufuta, wenyewe wajifute kulingana na tabia yao. Noko, sio ndio uongozi mzuri? Lakini nitasaidiwa kuongoza na nitasaidiwa na nyinyi. Kuna bwana DCC hapa. Nataka nitaform committee ya administration. Committee ya administration, tutakuja chini, niite mkutano kwa ofisi yangu, wanipatie status ya administration in Malava constituency. Nauliza nianga? Kutoka kwa DCC mpaka kwa nyumba kuu 10. Nauliza nianga? Mniambie shida zenu, muweke list hapa na niulize nyinyi, mnipatie priority. Hiyo ndio public participation. Mnipatie priority, nianzie wapi ya muhimu, ndio nimalizie wapi. Nitaenda kwa security, nione pale madam. Niambie madam, kutoka huku juu mpaka huku chini, unataka tufanye kazi namna gani? Unataka police station tufungue gani? Unataka tujenge gani? Watu wangu wanasema walindwe namna gani? Na wewe unataka kuwalinda namna gani? Tuangalie kwa hiyo maneno yote, ndio.